Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Watoto wetu wanaenda kufanya mtihani wa mock tarehe 12. Mtihani wa mwisho wa kidato cha 4 ni mwezi wa 10 au mwezi wa 11, ratiba itakapotoka. Tuna miezi mitatu. Priority yetu nyingine kama wilaya ni kuongeza ufaulu kwa wanafunzi wetu. Kupitia mitihani ya mock, nimewaelekeza wakurugenzi wawaelekeze wote wanaohusika na masuala ya elimu ya sekondari kwamba tuangalie wanafunzi wapi ambao tunaweza tukawawezesha wakafaulu vizuri kabisa na kuinyanyua wilaya yetu. Kwa kule DC nimewaambia wachague kama ni madarasa, tutaweka nyavu za mbu, watoto wakae pale, badala wakapange mtaani, basi waweze wakakaa mahali. Nimeongea na meneja leo wa TANESCO, mkurugenzi, nimemwambia wawekee umeme, tutafute magodoro, tuweke watoto pale, chakula kama anakulaga kwao na hapa akikaa na sisi atakula kwa sababu mzazi wake yupo. Wasome kwa bidii kwa miezi mitatu, tuongeze ufaulu. Hata kama tukimnyanyua mmoja, sio kazi ngumu. Kwa hiyo mimi niwaombe wazazi, sote ni wazazi, kila mmoja tunayemnyanyua tunaleta maendeleo katika wilaya yetu, na mmoja sio mchache. Tukitia nguvu kwa miezi mitatu inawezekana. Kwa hiyo niwaombe kama wazazi, kama wana Morogoro, wilaya ya Morogoro, tushirikiane kwa pamoja kuongeza huo ufanisi. Wale bodaboda ambao kama una mtoto ni dereva wa bodaboda, 70% ya madereva bodaboda wa Morogoro hawana insurance, hawana leseni. Sidhani kama kuna mtu ndani aliyewahi kupanda bodaboda. Tukumbuke kwamba bodaboda anayekupakia hana leseni, bodaboda anayekupakia hana bima. Ukianguka na ile bodaboda utajitibu mwenyewe. Ukivunjika mfupa wa paja ukaanguka na bodaboda, gharama yake ya chini kabisa kuwekewa chuma kwa sababu umri umesogea ni shilingi 700,000. Sasa tushauriane na tukumbushane na tushawishiane, tuwawezeshe wa vijana wawe na leseni, wawe na insurance. Nimeingia kwenye mijadala na wahusika. Hakuna sababu kwamba bodaboda leseni yake ni 70,000, leseni 59,000, jumla ni karibia 120,000. Huyu ana mtoto amepanga, anahitaji kula, anahitaji kuamka asubuhi, ana mke. Ukimwambia chagua mke wako na mtoto wale au ulipie insurance, atachagua nini? Ukimwambia chagua mke wako na mtoto wale au leseni, atachagua nini? Atachagua familia. Utamlaumu bure, utamkamata, utazuia pikipiki yake kituoni, utaendelea kumletea umaskini zaidi. Kama tuna nia ya kweli, na meya unanisikia na madiwani, kama mna nia ya kweli kuwasaidia, tuwawezeshe wapate leseni na bima kwa bei nafuu. Inawezekana. Shirika la bima la taifa lipo, sio lazima bodaboda alipe bima mwaka mzima. Mwambie basi 59,000 lipa kwa miezi mitatu mitatu, kile utakachopata lipa miezi mitatu utarenew, lakini bima yako itakukava kwa muda wote. Atafanya. Uwezo kumwambia kumpa leseni, trafiki mnaenda mnachaji shilingi 90,000 yeye kujifunza apate leseni, 90,000 mafunzo, 70,000 leseni, hata kuja. Sio kazi ya trafiki kuchaji 90,000 ya kumfundisha mtu kuhusu alama za barabarani. Si una mshahara wako? Kipi rahisi? Kuwaita bodaboda kama mimi kuwafundisha alama za barabarani au kwenda kukimbizana nao kule na pikipiki kuwashika kwamba una leseni? Unakimbia, unatumia mafuta, unaweza na wewe polisi ukaanguka ukafa, kwa sababu tu unajua ukimkamata akikosa 5,000, 10,000 atakupa 5,000. Sasa tupige marufuku masuala kama haya, tukae nao. Bodaboda wa machinga, mama ntilie sio wajinga. Mtu anayeweza kuamka kila siku analisha familia yake, umpe hata shilingi moja na analala anaamka miaka yote, miaka 30 ambayo mwenyekiti huko hapo unakimbiza mwenge, sio mjinga. Anahitaji tu kusukumwa kidogo aweze kufanyaje kutoka pale alipotoka.